Kujipokea Young Africa.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwa upako kuweza kushabikia Yanga?
Yaani kilichonivutia kwanza timu yetu kwanza kufuzu. Cha kwanza kuwapiga wale Waarabu, maana Simba alitamba sana, alijua Waarabu watatufunga.
Siku ile, hebu niambie siku ile ilikuwaje kwanza siku ya mechi, kwa sababu kulikuwa kuna mechi ya mtani ya ligi akicheza na Singida Big Stars akatoa sare ya goli 1-1. Maneno yakawa mengi, tusubiri saa moja, tusubiri saa moja. Ulikuwa kwenye hali gani?
Mimi sikuwa na shida kwa sababu nilijua tu goli lipo katika Mayele, Aziz Ki au Faisal.
Wakati kikosi kinatolewa na kocha Nabi lisali moja kabla ya mchezo, Mayele alikuwa anaanza, Aziz Ki alikuwa nje, Mayele na Faisal walikuwa wanaanza. Haukuona kwamba kulikuwa kuna changamoto baada ya kikosi kile kutoka?
Sikuona kabisa. Yaani nilichokuwa naona mimi, yaani pale kila mtu alikuwa anacheza yani mpira wa kazi kazi, hamna mtu alikuwa anacheza ule mpira wa babaifu babaifu kama wanavyochezaga siku zote.
Kwa hiyo ile mechi ya kwanza ilikuwa ni mchezo wa kibabaifu kuliko mechi ya pili.
Wale kwa wanazungusha, sasa alijua tu watu tutawafunga wale. Ndio maana kwa wanazungusha zungusha tu. Walijua hawa wachomoke hawa.
Ukikutana na Aziz Ki sasa leo unaenda kumuona anashuka airport, lakini akiwa ameipeleka timu yake ya Young Africans katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, unamwambia nini?
Mimi nitafurahi tu. Sina cha kumwambia zaidi. Yaani hivyo tu nitafurahi tu.
Utafurahi sana. Huwezi kuihama Yanga?
Siwezi hata siku moja.
Kwa nini bwana?
Nazaje? Sasa mimi
Sasa umeanza kushabikia Yanga lini?
muda yani tangia nimezaliwa mimi Yanga, babangu Yanga, mamangu Yanga, maisha hivyo hivyo.
Sasa sio kwamba mama amekusababisha ukananilia ukashabikia Yanga. Sio kwamba mama amekusababisha ushabikia Yanga.
Hamna. Sasa mimi kwanza nikajifikiria, mimi nienda Simba, mimi Simba ninamkia kweli?
Kwa hiyo huwezi kwenda Simba.
Siwezi kwenda Simba hata siku moja.
Sasa wakati umeanza kushabikia Yanga, kipindi hiyo Yanga ilikuwa na wachezaji gani ambao unawakumbuka mpaka sasa hivi?
Naanza kipindi kile kulikuwa na Tambwe, Kamusoko, wakina Haruna Niyonzima male, enzi hizo.
Mchezaji wako bora mpaka sasa hivi tangu umeanza kushabikia Yanga hadi leo ni nani?
Yaani bora kabisa.
Tangu umeanza kushabikia hadi leo.
Namuona mimi Faisal.
Faisal. Hayo, kila la heri.
Asante.
Yes, nikiwa na mashabiki wa Young Africans hapa airport, Julius Nyerere International Airport, wao wamekuja kupokea timu yao kutoka Tunisia na ushindi wa goli 1 na kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutaendelea kuwaona mengi na tukiendelea kuwasubiri Young Africans, basi bado hawajatua. Mimi ni Sports Lady Diana Songa. Hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media. Kwa upande wa Instagram unaweza kutufollow, kwa upande wa YouTube unaweza kusubscribe, na tunaendelea kukupa updates za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.